Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. UNHCR yasema Washington iko katika hatari ya ukiukwaji wa sheria za kimataifa ikiwazuia watu wanaotafuta hifadhi. Na rais wa Uturuki kutoa taarifa kwa kina za uchunguzi wa mauaji ya Khashoggi kesho. Karibu katika Duniani Leo, matangazo yetu ya dakika 30 ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Jina langu ni Mary Mgawe na hapo baadaye tutakuwa na habari za kisport. Lakini hivi sasa namuona Idi Ligongo yuko katika chumba chetu cha habari akiendelea kupekua pekua habari za viwanjani ambazo atatuletea muda mchache ujayo. Vipi Ligongo, uko poa kabisa? Weekend yako ilikuwaje?
Mary, niko poa. Weekend ilikuwa njema na leo tutaangazia masuala ya NBA. Hali kadhalika timu ya Real Madrid iko katika hali mbaya hivi sasa, hasa kwa kocha wake, lakini Thierry Henry vile vile katika mchezo wake wa kwanza akiwa kama kocha ameonja chungu ya kufungwa.
Haya basi Ligongo, tutaungana na wewe hapo baadaye. Na mtazamaji unayependa michezo, basi usiondoke kando ya televisheni yako. Sasa hivi tuende moja kwa moja kwa mwandishi mwenzangu Abdu Shakur Abud ambaye anatuarifu kuwa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limeonya kwamba Washington inakiuka sheria za kimataifa kwa kuwazuia watu wanaohitaji hifadhi kuingia Marekani. Shirika hilo linasisitiza kwamba watu wanaokimbia unyanyasaji na ghasia wana haki ya kulindwa kimataifa, wakati karibu watu 3,000 wamezuiliwa kwenye mpaka kati ya Mexico na Guatemala. Abdu Shakur.
UNHCR imetoa tahadhari hiyo kufuatia vitisho vya Rais Donald Trump kwa Mexico na Honduras kwamba Washington itasitisha misaada yake kwa nchi hizo. Na hapo jana kwenye ujumbe wake wa Twitter, kiongozi huyo alirudia kusema kwamba juhudi kamili zimechukuliwa kuzuia kuendelea mbele kwa maelfu ya Honduras kuelekea Marekani. Amesema msafara huo wa watu ni aibu kwa chama cha Democrat, badilisheni sheria za uhamiaji. Haya yote yakitokea, wahamiaji wamekaidi vitisho vya Trump na mataifa manne waliopitia hadi kufika kwenye daraja ya kuingia Mexico kutoka Guatemala. Baada ya kuzuiliwa kwa siku 4, kuna wale ambao wamewalipa wamiliki mitumbwi $1.50 kuvukishwa mto na kuendelea huko Mexico. Kuna wale wanawake na watoto walioruhusiwa kuvuka mpaka, na maafisa wa Mexico pia wameanza kuwaorodhesha baadhi na kuwapatia hati za kusikiliza kesi zao za ukimbizi. Wengine wanachupa na kutembea kuvuka mto huo. Mhamiaji mwenye ulemavu akikaa kwenye kiti chake, Sergio Caceres, anasema hakuna njia ya kurudi nyumbani Honduras.
El gobierno de Honduras no le ayuda a nadie.
Serikali ya Honduras hapana kitu, haimsaidii mtu yeyote.
Uno discapacitado no le ayuda. Solo mira esta gente que va aquí sin trabajo.
Hata sisi walemavu ndiyo kabisa watusaidie.
Pero la gente está huyendo del país.
Waangalie watu hawa wote hawana kazi, wanakimbia nchi kutokana na shida tupu.
Hata hivyo, kuna baadhi waliokata tamaa na kuanza kurudi nyumbani kwa mabasi ya kiraia na kijeshi yaliyotolewa na Guatemala na Honduras. Marais wa Honduras na Guatemala walikutana mwishoni mwa wiki mjini Guatemala City kuzungumzia tatizo hilo, na rais wa Guatemala Jimmy Morales akiwa pamoja na mwenzake Juan Orlando wa Honduras amesema watu 2,000 wamesharudi salama nyumbani.
Entraron entre 5,000 y 5,400.
Kati ya watu 5,000 hadi 5,400 wameingia Guatemala, na vilevile tuna idadi ya awali ya watu 2,000 au karibu ya idadi hiyo ambayo wamehesabiwa kurudi Honduras kwa salama.
Wengine waliobaki wameweka kambi katika mji karibu na daraja la kuingia Mexico, wakipumzika na kupatiwa matibabu, hasa majeraha ya miguu kutokana na kutembea karibu kilomita 700 kutoka mji wa San Pedro Sula kaskazini ya Honduras. Kulingana na wafanyakazi wa Msalaba Mwekundu, wengi wana matatizo ya tumbo kutokana na kutokula kwa siku kadhaa na upungufu mkubwa wa maji mwilini. Safari iliyobaki kufika mpaka wa Mexico na Marekani ni umbali wa kilomita 3,000 na wengi wanasema watakwenda mpaka huko, na kuna wale waliokubaliwa kuingia na kuchukuliwa na mabasi. Lakini mfanyakazi wa shirika la huduma za wahamiaji Flor Cedrel anasema watu wana mahitaji makubwa.
Las personas pues están desesperadas, no las están dejando cruzar. Aquí vemos cómo las tienen confinadas en el puente.
Bila shaka watu wanahangaika, hawaruhusu kuvuka, wamekwama kwenye daraja.
Las personas no se tienen conocimiento, personas que ya hayan
Hatujui ni wangapi wameweza kuvuka na wako
Wapi.
Logrado cruzar y que estén en estos albergues.
Hatujui wameahidiwa wanapelekwa wapi baada ya kupandishwa kwenye mabasi.
Como les decimos, desconocemos el paradero.
Basi wale wasiovunjika moyo wanaendelea na safari yao ngumu, huku mashirika ya huduma za kiraia zikiwasaidia kwa chakula na misaada ya dharura. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Naam, na serikali ya Kongo imesaini mkataba na kampuni ya China na Uhispania kujenga mradi wake wa kuzalisha umeme katika bwawa la Inga 3 utakaogharimu dola bilioni 14. Mradi wa Inga 3 ni sehemu ya mradi wa kati ya dola bilioni 50 na 80 unaolenga kupanua bwawa la kuzalisha umeme kwenye mto Kongo ambao umecheleweshwa kutokana na kukosekana maelewano kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na washirika wake. Ujenzi wa mradi huo utaongozwa na kampuni ya China ya China Three Gorges Corporation. Afisa wa serikali ya Kongo Bruno Kampaji amesema kwamba bwawa la umeme la Inga 3 litapunguza pengo lililopo la mahitaji ya umeme kwa mamilioni ya watu katika mkoa wa Katanga, Bas Congo na sehemu nyingine ikiwemo Kinshasa. Ameeleza matumaini kwamba umeme utakaozalishwa utasaidia katika ukuaji wa viwanda nchini DRC hata kuuzwa katika nchi jirani. Inga 3 itazalisha megawatt 11,000 za umeme. Licha ya DRC kuwa na uwezo mkubwa wa kuzalisha umeme, ni asilimia 15 pekee ya jumla ya watu milioni 82 wana nguvu za umeme nyumbani kwao ambao hupotea kila mara. Na tukiwa bado tuko huko DRC, jeshi la nchi hiyo limesema hali imerejea kuwa tulivu katika mji wa Beni baada ya mashambulizi yaliyotokea Jumapili usiku. Waasi watano kutoka kundi la ADF wanashukiwa kuhusika na shambulizi hilo lililoua raia 12 wa Kongo, akiwemo pia askari mmoja na watoto. Tukio hilo limepelekea raia wenye hasira kuandamana na kuvamia ofisi ya meya wa Beni, ikiwa ni hatua ya kupinga tukio hilo la ADF. Kwa muda wa miaka 4 sasa, watu katika mji wa Beni wameuliwa kwa kutumia mapanga na mashoka na risasi. Raia walioshuhudia wanaeleza yaliyotokea.
Si tunaomba tu batusaidie zaidi sana, bangetusaidia kumaliza ile mauaji.
Kisha balikuya beba ba jirani yangu papaleki ya batoto yangu, wakambeba yeye na bibi yake na batoto yake ine.
Na wakati mashambulizi hayo yanatokea huko Beni, serikali inaendelea kutupia lawama kwa makundi ya waasi. Naam, tuungane sasa na Kenneth Bwire kutuletea habari zaidi za dunia.
Rais wa Taiwan Tsai Ing-wen ametembelea eneo la Yilan na kuwapa faraja familia za watu 18 waliouawa na 187 waliojeruhiwa katika ajali ya gari moshi kaskazini mashariki mwa kisiwa hicho. Maafisa wametaja ajali hiyo kuwa mbaya zaidi katika historia ya Taiwan katika muda wa miongo mitatu. Taarifa kamili hazijatolewa kuhusiana na kilichosababisha ajali hiyo ya gari moshi. Waziri Mkuu wa Australia Scott Morrison ameomba msamaha kwa niaba ya taifa lake kwa waathirika na familia za watoto waliodhulumiwa kingono katika idara mbalimbali nchini humo. Scott ameomba msamaha akiwa bungeni. Ameomba msamaha baada ya uchunguzi wa miaka 5 uliofanywa na tume maalum ya ufalme uliyoangazia visa 8,000 vya dhuluma za kingono dhidi ya watoto makanisani na idara za serikali zilizo na jukumu la kuwalinda watoto. Na maafisa wa uchaguzi nchini Brazil wamesema kwamba habari potofu hasa zinazohoji uhalali wa shughuli za uchaguzi haziwezi kuvumiliwa na zinahitaji kushughulikiwa vilivyo. Katika kikao na waandishi wa habari, rais wa tume ya uchaguzi nchini Brazil Rosa Weber amesema kwamba wamechukua hatua za kisheria pamoja na za uongozi, akiongezea kwamba imekuwa vigumu kukabiliana na kile amekitaja kama habari za uongo ambazo zimeenea, akiwaomba waandishi wa habari kusaidia tume yake kujua jinsi ya kukabiliana na habari za uongo. Waziri wa usalama wa rais Jenerali Sajo, bila kutoa maelezo zaidi, amesema kwamba kulikuwa na jaribio la uchaguzi wa Brazil kuingiliwa na nchi za nje, lakini akasema kwamba jaribio hilo halikufaulu.
Na rais wa Uturuki amesema atatoa maelezo kuhusiana na uchunguzi wa kifo cha mwandishi wa habari Jamal Khashoggi hapo kesho.
Akizungumza na wafuasi siku ya Jumapili katika mji wa Istanbul, Rais Recep Tayyip Erdogan amesema atatoa maelezo ya kina Jumanne katika hotuba ya wajumbe wa chama tawala kwenye bunge. Vyombo vya habari vinavyounga mkono serikali vinaripoti kuwa kundi la watu lilisafiri kutoka Saudi Arabia kwenda kumuua Khashoggi katika ubalozi wa Saudi Oktoba 2. Saudi Arabia imekubali kwamba mwandishi huyo aliyekuwa mkosoaji mkubwa aliuawa, ingawa kifo chake kilisababishwa na makabiliano katika kupigana. Wakati huo huo, Saudi Arabia imekanusha kwamba mawakala wake walimuua Khashoggi, lakini imekubali kwamba mawakala wake walimuua Khashoggi, lakini Mfalme Salman hakuhusika. Naam, na katika habari nyingine na kuarifu kuwa wanawake wengi wenye nguvu na hamasa kote katika bara la Afrika sasa wanajiingiza katika masuala ya sekta ya nishati, lakini wanakabiliwa na changamoto nyingi, ubaguzi na hata uungwaji mkono kutoka kwa wanawake wenzao. Mradi wa Marekani unaofadhiliwa na Marekani unajulikana kama Power Africa and Young African Leaders umewakutanisha pamoja wanawake 37 kwenye mji wa Johannesburg, Afrika Kusini mwezi huu kuwafundisha zaidi kuhusiana na masuala ya nishati miongoni mwa mambo mengine. Hapa Khadija Riami anasimulia.
Mafunzo ambayo yaliyofadhiliwa na Marekani yalifanyika Johannesburg, Afrika Kusini, yakilenga kuwasaidia kuwapatia mbinu na ujuzi unaohitajika kuingia katika sekta ya nishati ambayo kwa sasa inaongozwa na wanaume.
I'm learning leadership.
Najifunza uongozi na nishati mbadala na jukumu la wanawake katika ushiriki wao kwenye nishati mbadala na sekta ya nishati.
Iman Ahmed Farah mwenye umri wa miaka 23 anafanya katika eneo lenye mazingira magumu sana. Mji wa Mogadishu nchini Somalia haujakuwa thabiti, umezingirwa kwa muda sasa na kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Lakini Farah anasema ukosefu wa miundombinu nchini Somalia pia kunafanya iwe ni sehemu mwafaka ya kuuza nishati ya sola, shughuli inayofanywa na kampuni moja iliyoanzishwa na kuendeshwa na wanawake tu.
We give affordable off-grid homes.
Tunawapa masuluhisho ya kuweza kumudu upatikanaji wa umeme wa sola majumbani, kwenye maeneo ya wazi na kwenye biashara ndogo ndogo.
Heri Ntombela ambaye aliwahi kushiriki katika programu ya YALI na hivi sasa ni meneja wa YALI Afrika Kusini anasema
Women have to be integral in the development.
Wanawake wanatakiwa wawe ni sehemu muhimu sana ya maendeleo ya Afrika. Hicho ni kitu ambacho tunatakiwa tukiweke wazi kabisa.
Clarice Azha, fundi mwandamizi katika Wizara ya Nishati nchini Cameroon, anasema anataka kujifunza jinsi ya kuibadili dunia kwa ajili ya watoto wake wa kike na wa kiume.
What I'm really glad about is the world and Africa in particular.
Kinachonifurahisha sana ni kwamba dunia na hasa Afrika kwa kweli inaanza kufahamu kwamba kumwezesha mwanamke, iwe kupitia elimu ya kawaida au ujasiriamali, ni kuiwezesha jamii nzima.
Ni kazi ngumu, lakini wanawake hawa wa Kiafrika wanasema kwa kweli wako tayari kukabiliana na changamoto.
Shukrani Khadija Riami kwa taarifa hiyo kutoka chumba chetu cha habari. Na maafisa wa ulinzi wa pwani ya Uturuki wamesema kwamba watu wawili wamefariki dunia baada ya boti lililokuwa limebeba wahamiaji kuzama mita 50 kutoka pwani ya Bodrum mapema Jumatatu magharibi mwa nchi hiyo. Watu 17 wameokolewa kutoka kwenye boti hilo na watu watatu walifanikiwa kuogelea hadi kwenye ufukwe wa bahari, lakini wawili kati yao walifariki dunia, taarifa za hospitali zimesema. Hakuna maelezo yoyote kuhusu uraia wa watu hao. Walinzi wa pwani wanaendelea kuwatafuta walionusurika, walinzi wa pwani wameeleza. Hii ni Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika, Washington DC. Unaweza kufuatilia matangazo na vipindi vyetu katika mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Kule utakutana na mengi zaidi.
Hii ni Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Marekani Donald Trump ametia saini sheria inayoanzisha shirika jipya la uwekezaji wa kimataifa ambalo litaratibu jinsi dola bilioni 60 zilizotolewa kwa miradi katika nchi zinazoendelea zitakavyotumika. Hatua hii inatajwa na wachambuzi kama tofauti za msimamo wa awali wa rais huyo, ambapo alipendekeza kukatwa fedha zilizokusudiwa kama msaada wa kufadhili miradi ya kimataifa. Hatua hii mpya ya utawala wa Trump pia inakusudia kukabiliana na ushawishi wa China unaoendelea kuongezeka barani Afrika. Tuungane na BMJ Muridhi kutuarifu zaidi.
Kituo cha Furi Lebu kiko nje kidogo ya Addis Ababa, Ethiopia, na ni cha kisasa kabisa cha mfumo wa reli barani Afrika chini ya jangwa la Sahara. Kituo hicho kinaunganisha nchi hiyo ambayo haina bahari na bandari katika guba ya Aden na bahari ya Sham. Mradi mkubwa wa miundombinu umejengwa kwa ufadhili wa China.
Very senior people in the Trump administration traveled to Asia.
Wakati maafisa waandamizi wa utawala wa Trump wanaposafiri kwenda Asia, wanapokwenda sehemu nyingine za dunia na kuona kwamba China inachukua mgao wao, waliona kuna umuhimu wa kufanya jambo fulani.
Mwezi uliopita utawala wa Trump kimya kimya ulianzisha kitengo cha msaada ambacho kinajulikana kama IDFC au US International Development Finance Corporation kulingana na sheria inayojulikana kama Build Act.
Quite significant that the Congress and
Ni dhahiri kwamba bunge na utawala, katika hatua isiyoelemea upande wowote wa chama, walitambua umuhimu wa ufadhili wa Marekani ili wahamasishe maendeleo kote duniani.
Ni kinyume na vile Rais Trump alitaka hapo awali kupunguza misaada ya nje kama mpango mpana wa kubadilisha jinsi Washington inavyojihusisha na dunia. Idara hiyo mpya itachukua shughuli za Overseas Private Investment Corporation OPIC na kuipa mamlaka makubwa na ufadhili zaidi IDFC. Trump na baadhi ya Warepublican awali walitaka kuifuta OPIC, mashaka yakiwa ni kwamba kurahisisha mikopo kwa makampuni na kufanya biashara katika nchi zinazoendelea ni matumizi mazuri ya rasilimali za serikali, lakini walikabiliwa na uwekezaji mkubwa wa China uitwao One Belt One Road ambao ni kwa ajili ya miradi ya miundombinu kote duniani.
China is on its way to being the drug dealer.
China inatarajiwa kuwa mfadhili mkubwa wa kimataifa. Kuna mazungumzo yanayoendelea kote ulimwenguni kuhusu kuhimili madeni kwa sababu wanatoa pesa kwa masharti rahisi ambayo hayako wazi au hayafuati kanuni za kimataifa.
Beijing inapinga shutuma hizo kwamba mikopo yake inasababisha madeni makubwa kwa nchi zinazoendelea. Wachambuzi wanasema ikiwa dola bilioni 60 tu katika IDFC mpya hazitatosha kukabiliana na uwekezaji wa China kote duniani, ushawishi unaweza kuangaliwa na washirika wa taasisi nyingine za kimataifa za ukopeshaji. Wachambuzi wanaeleza kwamba nchi zinazoendelea barani Afrika, Asia na Latin America zinaweza kunufaika zaidi kwa uwekezaji Marekani na kwamba hiyo ni hatua yenye mwelekeo mzuri. BMJ Muridhi, Sauti ya Amerika, Washington.
Haya basi, mtazamaji, tutoke katika taarifa za kisiasa na kiuchumi tuelekee katika taarifa za kudansi dansi kidogo. Na huko Afrika Magharibi, kama zilivyo sehemu nyingine katika bara la Afrika, kudansi ni sehemu muhimu ya maisha ya kila siku. Katika mji wa Baltimore kwenye jimbo la Maryland, familia moja inacheza miondoko ya Kisenegali na mataifa mengine pia ya Afrika Magharibi. Mtindo wa kudansi wa Von Hendricks unafanyika katika matamasha mbalimbali. Hivi karibuni walianzisha shule ya kufundisha kudansi. Hapa Mkamiti Kibayasi anatuarifu kwa kina.
Uchezaji dansi ni jambo la kifamilia kwa kina Von Hendricks. Jihan Von Hendricks anajishughulisha na upishi jikoni akiandaa mlo kwa kundi la wacheza dansi. Dada yake aitwaye Ayana anatengeneza nguo zilizochanganywa na shanga. Shakai na mpwa wake Ayenda ni wapiga ngoma, na binti wa Jihan anayeitwa Diallo ni mcheza dansi katika kundi hilo. Ni wanachama wa Kur Kaleji ambayo ni kampuni ya dansi za Kiafrika.
Kër Xale means house of children in Wolof.
Keur Khalei maana yake ni nyumba ya watoto kwa lugha ya Wolof ambayo inazungumzwa nchini Senegal. Babu yangu alikuwa Mjerumani na bibi yangu alikuwa Mjamaika.
Kama sehemu ya kuwajumuisha pamoja watu mbalimbali, wazazi wa Jihan walimwandikisha mtoto wao katika shule ya dansi za Kiafrika, mahala ambapo alijifunza kucheza na kuwavutia ndugu zake. Baada ya miaka kadhaa, utamaduni wa Afrika Magharibi ulikuwa sehemu ya utambulisho wake.
Ever since I saw it,
Tangu nilipoona nikiwa na miaka 10 nilivutiwa sana.
it was like sound of the drum just caught my attention.
Ni kama mlio wa ngoma uliteka mawazo yangu yote.
Uchezaji huu unaonyesha wazi wazi hisia na kuchochea ubunifu.
You're bouncing off of each other's energy, so it's really good.
Mnatumia nguvu zenu, ni vizuri sana.
Diallo mwenye umri wa miaka 13 anasema kucheza dansi kumemsaidia kukuza ufahamu wake kijamii na kuwa na marafiki. Lakini kile anachopenda zaidi kuhusu hilo, tofauti na muziki wa jukwaani, ni mavazi.
I like the costumes because they're very comfortable.
Nguo zake zinakufanya ujisikie vyema, zina rangi yenye mwangaza na ni nzuri.
Hata Shakora El Sharif ameliona hilo. Mtaalamu huyu wa nywele mwenye umri wa miaka 71, siku za nyuma alijifunza baadhi ya dansi za Kiafrika. Anapendelea zaidi dansi za Afrika Magharibi.
I love everything about it. I love the drumming.
Ninapenda kila kitu kuhusu hilo. Ninapenda midundo ya ngoma. Inanituliza fikra, mwili na roho. Kwa jumla kila kitu kwangu mimi ni kama dawa.
Ndoto ya Von Hendricks ni kufundisha wanachama wengi sana wa jamii yao kuhusu dansi za Afrika Magharibi na kuwaonyesha wanachama wapya katika familia kuhusu uchezaji wao na pia utamaduni wa kupiga ngoma. Hiyo inaifanya familia hii kuendelea kudansi kwa vizazi vingi vijavyo.
Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema kwamba anataka kuanzisha upya mazungumzo kuhusu makubaliano ya sasa ya umiliki wa sehemu mbili za ardhi kati ya Israeli na Jordan. Netanyahu amesema kwamba amearifiwa kuhusu ombi la Jordan la kutaka kurejeshewa sehemu mbili ndogo za ardhi za mpakani iliyotolewa kwa njia ya kukodisha kwa Israeli chini ya mkataba wa amani wa mwaka 1994 ambao Israeli inataka iongezewe muda. Mfalme Abdulahi wa Pili amenukuliwa na vyombo vya habari akisema kwamba Jordan inataka kurejeshewa umiliki kamili wa ardhi ya Bakura na Gumar. Rais wa Afghanistan Ashraf Ghani amewashukuru wapiga kura kwa kujitokeza kushiriki katika uchaguzi wa bunge, akisema kwamba wameonyesha upendo wa demokrasia, hawatishiki na wana nguvu za kuwashinda maadui. Uchaguzi hata hivyo umegubikwa na ghasia. Kundi la wapiganaji la Taliban lilitoa vitisho mara kadhaa kwamba vitashambulia vituo vya wapiga kura. Maafisa wa tume ya uchaguzi wanasema kwamba watu milioni 4 kati ya milioni 9 waliosajiliwa wameshiriki uchaguzi huo siku ya Jumamosi na Jumapili, ambao matokeo yake yatatolewa baada ya wiki kadhaa. Na maafisa wa kulinda pwani ya Uturuki wamesema kwamba watu wawili wamekufa baada ya boti lililokuwa limebeba wahamiaji kuzama mita 50 kutoka pwani ya Bodrum magharibi mwa Uturuki. Watu 17 wameokolewa kutoka kwa boti hilo. Watu watatu wamefanikiwa kuogelea hadi kwenye ufuko wa bahari, lakini wawili kati yao wakaaga dunia wakipokea matibabu hospitalini. Walinzi wa pwani wanaendelea kuwatafuta manusura. Uraia wa wahamiaji hao haujatajwa.
Naam, na sasa ni fursa nzuri tuungane na Idi Ligongo kwa habari za michezo. Idi, uwanjani wako.
Asante sana Mary Mgawe. Moja kwa moja tukielekea katika habari za michezo ni kwamba baada ya kukaa uhamishoni kwa kipindi cha miaka miwili, mwanariadha wa Ethiopia amerejea nchini mwake. Feyisa Lilesa alikimbilia hapa Marekani mwaka 2016 baada ya Olimpiki ya Rio de Janeiro kumalizika. Sababu ya kukimbia kwake ilitokana na ishara aliyoonyesha akimalizia mbio ya kuweka mikono juu ili kupinga mauaji ya watu wa kabila lake la Oromo. Feyisa anasema kwa sasa hana hofu kwa kuwa watu wanaweza kutoa maoni yao na kukosoa matendo ya serikali kwa uhuru. Toka waziri mkuu mpya wa Ethiopia Abiy Ahmed kuingia madarakani, kumetokea mabadiliko mengi nchini Ethiopia ambayo yamebadilisha hali ya mambo ya nchini humo.
LeBron James anaendelea kula machungu ya kufungwa na timu yake mpya ya Los Angeles Lakers ambayo katika miaka ya hivi karibuni imekuwa na matokeo mabaya katika ligi ya NBA licha ya kuwa na historia ndefu nzuri. Lakers ilipoteza mchezo wake wa nyumbani dhidi ya Houston Rockets kwa pointi 124 kwa 115 katika mchezo ambao wachezaji walitumia nguvu kubwa. James ambaye kwa sasa ni mchezaji mashuhuri zaidi anayechezea NBA alimaliza mchezo akiwa na pointi 24 na kusaidia mara 5, lakini pamoja na hayo hakuweza kuzuia makali ya James Harden, Bwana Mandevu na Chris Paul ambao kwa pamoja walifungia Rockets jumla ya pointi 64. James, huu ni msimu wake wa kwanza na Lakers, na swali kubwa linabaki, je, ataweka historia akiwa na timu hiyo kabambe kabisa ya Lakers? Hali inazidi kuwa ngumu kwa kocha wa timu ya Real Madrid Julen Lopetegui kutokana na timu yake kucheza kwa dakika 465 bila ya kufunga goli hata moja. Mchezaji anayechezea nafasi ya mlinzi mwenye asili ya Brazil Marcelo ndiye aliyefuta ukame wa magoli katika kipindi cha pili ndani ya uwanja wa Santiago Bernabeu. Hali inakuwa mbaya zaidi kwa Lopetegui kutokana na timu yake kushindwa kufunga katika michezo mitatu mfululizo na kutoshinda katika michezo mitano sasa toka aanze kuifundisha timu hiyo ambayo ni mabingwa wa Ulaya. Kwa sasa kibarua chake kiko katika hali mbaya kabisa kutokana na msukumo kutoka kwa mashabiki wanaotaka kuona timu yao ikishinda na historia ya Real Madrid ya kutimua makocha. Tukikamilisha basi habari za michezo ni kwamba wapenzi wa soka wameendelea kumfariji Thierry Henry ambaye ameonja machungu ya kufungwa katika mchezo wake wa kwanza akiwa kama kocha mkuu wa klabu ya Monaco ya Ufaransa. Henry alichukua jukumu la kuifundisha Monaco juma lililopita na kuahidi kufanya vyema kwa kuwa ana historia ndefu na klabu hiyo. Katika mchezo wa Jumamosi, Monaco ikicheza na wachezaji 10 iliambulia kichapo cha magoli 2-1 kutoka kwa timu ya Strasbourg. Kutokana na matokeo hayo, sasa Monaco imeanguka katika nafasi moja ambapo ipo katika mstari wa timu zinazoweza kushuka daraja. Wakati hayo yakiendelea, timu ya Paris Saint-Germain imeendelea na wimbi la ushindi kwa kushinda michezo yake yote 10 mfululizo katika ligi hiyo ya Ufaransa. Basi ni hayo tu tuliokuwa nayo katika michezo. Mary Mgawe, turejee kwako kwa kukamilisha Duniani Leo.
Shukrani, shukrani sana Idi Ligongo. Basi tuendelea kufuatilia kwa karibu, mtazamaji, kuhusu taarifa ya rais wa Uturuki ambapo kesho atatoa hotuba rasmi. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, mimi hapa studio naitwa Mary Mgawe na kusihi sana tuonane tena kesho katika kipindi kingine cha Duniani Leo.